سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hakuna budi kuregesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetuafikia kwa neema zote umuman na haswa kuweza kutuafikia kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni wale waja ambao tunasikiliza kila mazuri na kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuweza kuyaacha inshallah. Tukiendeleza darsa ambayo kwamba bado inatuacha ndani ya aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim, baada ya kutoka katika yale yanayofungamana na sababu ya kila mtu kuanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, na juzi tukazungumzia tena yale ambayo yanafungamana na maani ama maana za Bismillahir Rahmanir Rahim kwa kiasi ya ufupi ufupi. Jana tukaweza kugusia kwa mbali ahkam za Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo ndio itakuwa maudhui yetu leo. Tutafafanua zaidi kuliko jana, kwa sababu jana tulisema tutagusia tu kwa mbali kiasi ya kutayarisha yale mabongo kuweza kufahamu yale ambayo tutayazungumzia leo inshallah. Kama tulivyotaja kwamba wanazuoni wametueleza kuwa Bismillahir Rahmanir Rahim ina hukumu tano katika Muislamu kuitamka kwake. Muislamu anapotamka Bismillahir Rahmanir Rahim ni lazima aingie katika moja ya hukumu tano. Ima awe amesema Bismillahir Rahmanir Rahim kama ile hali ya kuwa ni wajib, ama iwe ni sunna, ama iwe ni mubah, ama iwe ni makruh, ama iwe ni haram. Tukianza na hukumu ya kwanza ambayo kwamba ni wajib. Ni wakati gani Muislamu anatamka na kusema Bismillahir Rahmanir Rahim hali ya kuwa lile neno la Bismillahir Rahmanir Rahim kwake yeye ni wajib? Wanatuambia wanazuoni, takunu albasmalatu wajibatun kama fi salah. Bismillahir Rahmanir Rahim inakuwa ni wajib kama katika swala. Na Bismillahir Rahmanir Rahim inakuwa ni manduba, inakuwa ni sunna kuitamka inda kulli amrin dhibal, ay inda sahibi halin yahtamu bihi shari', katika kila jambo ambalo kwamba ni la sunna, katika kila jambo ambalo kwamba ni zuri, katika jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria, basi Bismillahir Rahmanir Rahim ni sunna kutamka bismillah katika jambo kama hilo. Vile vile inakuwa bismillah ni mubah katika wakati gani? Takunu albasmalatu mubaha ka inda naqli mata'in min makanin ila akhar, kama kuhamisha kitu, kuondosha kitu mahali kukiweka sehemu nyingine, bismillah inakuwa ni mubah. Na bismillah inakuwa ni makruh katika wakati gani? Inda almakruhati lidhati, wakati unapofanya jambo ambalo kwamba asli yake ama dhati yake jambo lile katika sheria hukumu yake ni makruh, basi kusema bismillahir rahmanir rahim ndani ya jambo kama hilo inakuwa ni makruh. Na bismillah inakuwa ni haramu kama tulivyotaja wakati unapofanya jambo la haramu. Taib, tukirudi nyuma kidogo katika kufafanua zaidi, tumeambiwa kwamba bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni wajib katika swala kinamna gani? Tukisoma ndani ya vitabu vya fiqhi ambavyo vinatueleza mathalan masala ya swala, ukiingia katika kusoma mlango wa swala itakuja maudhui inayosema arkanu swala, nguzo za swala. Wanazuoni wametuambia kwamba nguzo za swala ni 17. Baadhi ya wanazuoni wanasema ni 18. Baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba ni 14, wa hakadha, kwa ikhtilafu yote, lakini zote zinarudi kwamba ni zile zile, isipokuwa wengine wamechukua mbili wamezifanya ni moja, wengine wamezifafanua. Tayib, tukisoma katika arkanu sala utakuta kwamba nguzo za swala ni 17. Nguzo ya kwanza ni ania, ni kutia nia. Nguzo ya pili ni alqiyamu ala alqadiri, kusimama kwa mwenye uwezo, kusimama katika swala ya faradhi. Nguzo ya tatu ni takbiratul ihram, Kule kusema Allahu Akbar baada ya nia ile ya kwanza ndio inaitwa takbiratul ihram. Ama zile nyingine Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, zile sio takbiratul ihram, zile zinaitwa takbiratul intiqalat, takbira za kuhamia. Lakini takbira ambayo ni wajib ni ile takbira ya baada ya kutiania kusema Allahu Akbar, ile takbira inayokupa kwamba sasa wewe umeingia ndani ya swala. Hiyo ni nguzo ya tatu. Nguzo ya nne katika swala ni qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Tayib, ikiwa kusoma suratul Fatiha ni wajib, ikiwa kusoma suratul Fatiha ni fardhi katika swala, ambapo swala haitosihi mpaka usome suratul Fatiha. Kwa hiyo ni lazima kwanza ikamilike suratul Fatiha, ndio itakuwa umeifanya nguzo ya nne ili swala ipate kusihi. Tayib, suratul Fatiha ni kitu gani? Suratul Fatiha, wanazuoni kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi'i wanasema kwamba suratul Fatiha ni 7 ayat, ni aya 7, wa minha albasmala, na moja katika aya 7 za suratul Fatiha ni bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Ewe Muhammad, tumekupatia as-sab'ul mathani, na as-sab'ul mathani tukitafsiriwa tutaambiwa kwamba ni ummul Qur'an, na ummul Qur'an ni suratul Fatiha. Idhan swala haiwezi kusuhi mpaka usome suratul Fatiha, kama ambavyo suratul Fatiha haiwezi kusuhi mpaka usome aya zote 7, ambapo ndani ya aya 7 ya kwanza kabisa ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Kwa maana hiyo, ili swala ipate kusuhi ni lazima usome suratul Fatiha, na katika suratul Fatiha ni lazima usome bismillahir rahmanir rahim. Hiyo ndiyo maana ya kuwa bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni wajib kuisoma katika swala. Maana ya kuwa bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni wajib katika swala, maana yake ni namna hiyo kwamba swala haiswihi mpaka kwa nguzo 17. Katika nguzo 17 ni suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina aya 7. Katika aya 7 ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim. Naam, katika mlango huu ndio ule mlango ambao kwamba wengi tunaosubiri kwa hamu, kwamba masala ya bismillahir rahmanir rahim katika swala, na hapa ndiyo pahali pake. Lakini kwa pendekezo, inshallah kesho Mwenyezi Mungu akujalia hai na uzima, tutahusisha kipande hiki ambacho kwamba ni kipande katika maudhui yetu, tutakihusisha kesho inshallah, tuzungumzie maudhui na khilafu ziliomo katika wanazuoni katika mlango wa fiqhi kwa masala ya bismillahir rahmanir rahim, kwa kila ambayo kwamba inafungamana, pamoja na kwamba robo saa haitotosha kwa kitu kimoja tu katika maudhui yanazungumziwa katika bismillahir rahmanir rahim, katika khilafu ambazo kwamba ziko mbele ya wanazuoni. Kuna khilafu ya kwamba bismillahir rahmanir rahim je ni Qur'ani? Kuna khilafu ya kuwa je bismillahir rahmanir rahim ni aya katika kila sura? Kuna khilafu ya kuwa je bismillahir rahmanir rahim ni aya katika suratul Fatiha? Kuna khilafu ya kuwa je bismillahir rahmanir rahim ni lazima uisome katika swala? Kuna khilafu ya kuwa je bismillahir rahmanir rahim kama ni lazima kuisoma katika swala, je ni kuisirisha ama ni kuijihirisha? Kwa ufupi, maudhui ya bismillah haswa katika khilafu hii ni mlango mkubwa mrefu. Kwa hiyo leo kusema tuutaje tu kiufupi ufupi na dakika tayari zishakwenda kwa mukaddima, sikupendelea. Insha Allah kesho tukianza tutaanza moja kwa moja tuingie katika maudhui hayo bila ya kuanza huku na huku, kwa sababu maudhui yenyewe ni marefu na naona yana dharura. Ni lazima Waislamu wafahamu yale ambayo yamo kupitia katika vitabu vya sheria kama ambavyo wanazuoni wametuzungumzia kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Idhan leo tu tutosheke na kwamba kwa madhhabi yetu, madhhabi ya Imam Shafi'i, inakuwa bismillahir rahmanir rahim hukumu yake ni wajib kuisoma kama katika swala. Namna yake ni kama tulivyoeleza kwamba swala haitosihi mpaka kwa nguzo 17, nguzo 17 hazitosihi mpaka ipatikane suratul Fatiha, suratul Fatiha haitosihi mpaka kupatikaniwe aya 7, aya 7 hazitokamilika mpaka kupatikaniwe bismillahir rahmanir rahim. Hukumu ya pili ni kwamba bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni manduba. Kuisoma bismillahir rahmanir rahim ni sunna. Wakati gani? Wanatuambia kwamba inda kulli amrin dibal, ay inda sahibi halin yahtamu bihi shari'. Bismillah ni sunna kuisoma katika kila jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria, kila jambo ambalo kwamba sheria limeipa nafasi jambo kama hilo ndani ya sheria. Wanasema wanazuoni kataalifi alkutubi nafi'a, Wa inda al-akli wa inda ash-shurbi, kama wakati wa kutunga vitabu ambao kwamba ni vitabu vya manufaa. Taban vitabu vinavyokusudiwa ni vitabu ambavyo vinaeleza qala Allahu qala ar-rasul, maudhui ambayo yanakueleza dini yako iko namna gani, maudhui ambayo yanakueleza masala ya kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anataka tufanye nini. Idhan bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni sunna katika mambo kama hayo. Kwa mfano kutunga kitabu, unapoanza kwamba umeazimia kutaka kutunga kitabu, kitabu chenyewe kitazungumzia qala Allahu qala ar-rasul, ni sunna kuanza na bismillahir rahmanir rahim katika kitabu kama hicho. Kitabu chochote ambacho kwamba utakiona hakikuanza na bismillahir rahmanir rahim, basi fahamu hata kama utakuwa wakiona kitabu hiki kipo, lakini fahamu kwamba manufaa yake ni madogo na manufaa yake ni machache. Kwa nini? Kwa sababu imeacha sunna ambayo imeelezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba jambo fulani likifanyika namna fulani natija yake ni sampuli hii, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akisema amesema. Limadha? Li'annahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo kama katika kutunga vitabu vya manufaa, vile vile inda al-akli, wakati wa kula. Wakati wa kula ni sunna kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu mtu anapokula, unapoanza kula, usiposema bismillahir rahmanir rahim, basi chakula kile huwa wamlia sheitani. Maanake tukisema wamlia sheitani ni kwamba huone kwamba sheitani yuala na wewe, lakini wewe kile unachokiweka mdomoni huwa ni mdomo wa sheitani ameweka mbele, ukiweka unaweka katika mdomo wa sheitani. Kwa hiyo unaposema bismillahir rahmanir rahim, sheitani hakurubii katika chakula ambacho kwamba ametajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na labda tunaweza kusema chakula, je, ni jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria? Mbona tuwasikia kwamba chakula ni mubaha, mtu ni mubaha ale? Naam, asli ya kula ni mubaha, si lazima mtu ale, si wajib wala si sunna mtu ale, isipokuwa kwa hali zingine ambazo kwamba zinaingia, kama tulivyotaja kwamba saa nyingine kitu kinakuwa asli yake ni mubah, lakini inaweza ikaingia jambo la ziada ikabadilisha hukumu ya mubah, ikapelekea jambo kama lile kuwa ni sunna. Vile vile kunaweza kuingia kitu kingine katika jambo ambalo kwamba ni la mubah, ikapelekea jambo lile la mubah likawa ni jambo la wajibu wa hakadha. Kwa hiyo asli ya kula ni mubah, hajalazimishwa mtu kwamba sasa ni vipindi vitano ni lazima ule, sahihi ni kipindi cha dhuhuri lazima ule, sahihi ni kipindi cha usiku lazima ule. Hakuna wajibu wa kula. Kula asili yake ni mubah, isipokuwa wakati mtu anapotaka kula kwake kuwe ni ibada, unaweza kubadilisha kula yako, unaweza ukabadilisha kunywa kwako ikawa ni jambo la ibada. Kinamna gani? Wanasema wanazuoni kama tulivyoambiwa na sahibu Zubad Sayyidina Ahmad ibn Raslan Shafi'i, anasema lakin idha nawa liaklihi alquwa li ta'ati llahi lahu ma qad nawa, lakini ukinuia katika kula kwako litaati llahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kumtii, basi lahu ma qad nawa, utapata lile ambalo kwamba umenuia. Kwa mfano umeweka chakula, kabla ya kula wewe umejikontrol ile shahwa yako katika kula, ukakaa ukatulia, ukasoma dua za chakula, ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatia nia ambazo kwamba zitabadilisha chakula chako kiwe katika kuwa ni ibada, basi chakula chako kitabadilika, kitakuwa ni ibada. Kwa maana hiyo ndani yake itakuwa ni sunna kusema bismillahir rahmanir rahim. Unapokaa na chakula usikose manake fahamu yako. Unapokaa na chakula usikose akili yako ikawa wewe umeelekea katika kula tu, hutaki kujua uko na nani, hutaki kujua chakula kile kiko namna gani, wewe umeandama tu ghariza ya kwamba wewe ni ule. Lakini unapokaa na chakula, anza na bismillahir rahmanir rahim, uanze kusoma dua, Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu waj'alhu lana aunan ala ta'atillah. Allahumma barik lana fima razaqtana, e Mola, tunakuomba utubarikie kile ambacho kwamba umeturuzuku. Waj'alhu lana aunan ala ta'atillah, na tukuomba kwamba hiki tunachokula ukijalie kuwa ni msaada katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari chakula chako kishapambika na maagizo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tayari chakula kishapanda daraja kutoka katika daraja ya ibaha kinakwenda katika daraja ya manduba na katika sunna. Kwa hiyo unasema bismillahir rahmanir rahim, tayari umepata thawabu ya kusoma bismillahir rahmanir rahim, vile vile umepata thawabu ya kuweka bismillah katika Jambo ambalo kwamba ni la sunna, vile vile thawabu za jambo unalolifanya ziko kando. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuumba sisi ni umma ambao kwamba ndio umma madhaifu tulioumbwa katika umma wote, lakini zile thawabu ambazo kwamba ametuandalia ni thawabu nyingi kupita kiasi pale Muislamu atakaposhtuka, pale Muislamu atakapokuwa na akili kwamba mimi Mwenyezi Mungu ameniweka ili nipate kufaidi, basi yale madogo madogo yafanye. Ukikaa katika chakula ukisema bismillahir rahmanir rahim utakosa nini? Lakini umekaa katika chakula chap chap, umeanza kisije ikamalizika, tuko watu watatu hapa, pengine jamaa sijakachukua na subu nyingi, wa hakadha, mambo ambayo kwamba hayana faida katika maisha yako ya Uislamu. Idhan bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni sunna katika mambo ambayo kwamba yana umuhimu katika sheria, wa minha al-akl, wakati wa kula. Vile vile wakati wa kunywa. Unapokunywa maji yako tia nia kwamba e Mola, naomba maji kama haya yawe ni sababu ya mimi kupata nguvu kuweza kukuabudu. Maji haya yakiingia katika mwili wangu iwe ni petroli ambayo kwamba itanipelekea mimi katika kuwa na hamu ya kuabudu Mola wangu. Sema bismillahir rahmanir rahim kabla ya kunywa, kisha unywe kwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa nafasi tatu, kwa pumzi tatu. Upige utulize, upige mara pili utulize, upige mara tatu, unaweza kuendelea. Hiyo ndio maana ya nafasi tatu. Ukimaliza kunywa unasema alhamdulillahi alladhi ja'alahu 'adhban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidhunubina. Maji ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika ulimwengu kama alivyotuambia, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Tumejalia katika maji ni uhai wa kila kitu. Kwa hiyo unapokunywa maji fahamu ni neema kubwa ya kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala unaipata. Ukimaliza kunywa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama ile, kwa kusema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ja'alahu 'adhban furatan, ameyajalia maji kama haya kuwa ni mazuri matamu, birahmatihi, kwa rahma yake Mola Tabaraka wa Taala. Walam yaj'alhu milhan ujajan, wala hakuyajalia maji kama haya kuwa ni chumvi wala kuwa ni matope, bidhunubina, kwa dhambi zetu. Naam, dhambi zetu zinaweza kufanya maji yakawa ni chumvi, dhambi zetu zinaweza kufanya maji yakawa ni matope, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuangalia madhambi yetu, bali ameangalia rahma yake, akayafanya maji kama yale ni matamu, ni mazuri, ni yenye kushuka katika magorombo yetu na kutufaa maji kama yale. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku tuweze kujua neema za Mola Tabaraka wa Taala. Idhan bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni sunna katika mambo kama hayo na mengineyo. Hii ni mimbabil mithal, bil mithali yattadhihu al magal, maana kwa mifano hufahamika maneno. Hii wameweka ni kama mifano, lakini mambo ambayo unafaa kusema bismillah ndani yake ni mengi sana. Ukiingia msikitini sema bismillahir rahmanir rahim, ukiingia nyumbani kwako sema bismillahir rahmanir rahim, ukiwa umekaa ukisimama sema bismillahir rahmanir rahim, wa hakadha, na mengi ambayo kwamba takana Muislamu ayasome ayajue. Mata takunu albasmalatu mubaha, bismillah inakuwa ni mubaha wakati gani? Inda almubahat kanakhli mata'in min makanin ila akhar. Kwa mfano kitabu umekiweka chini ama chochote umekiweka chini, wakati wataka kuhamisha kitu kama kile, ukiweke upande mwingine useme bismillahir rahmanir rahim, hakuna lolote ambalo kwamba lipo, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba ni mubah, hakina faida yoyote katika kufanya wala kuacha. Maanake umeweka mzigo wako chini, wataka kuuhamisha kuweka mahali ingine, unauhamisha pale unauweka mahali ingine, ile ndio nakli mata'in min makanin ila akhir. Kuinua mzigo kuweka mahali ingine, ile ni kitu ambacho kwamba ni cha mubah, hakina uzito katika sheria. Kwa hiyo kuweka bismillah hapo ni mubah, na mubah ni kitu ambacho kwamba fi'luhu wa tarkuhu ala sawa, kufanya na kuacha ni sawa sawa, jambo ambalo kwamba ni mubah. Mata takunu albasmalatu makruha, bismillah inakuwa ni makruhu wakati ambao unapofanya jambo ambalo kwamba kwa dhati yake, jambo ambalo kwamba kwa asili yake ni makruhu. Kwa mfano kanat fi shape, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, baada ya kutuumba tukaendelea na maisha, ametupa mambo fulani ambayo kwamba zinakuwa ni indharat, manake ni taa ambazo kwamba twawashiwa kwa ajili ya kutanabahi. Na katika indhari kama hizo ni zile nyele nyeupe, mvi ambazo kwamba tunapewa. Zile mvi ambazo kwamba ziko katika kichwa au katika uso wako, zile ni kama rasul kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakukumbusha kwamba haya sasa tahadhari, umri unakwenda kuisha, tayari ushagawanya nusu ya pili, manake a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Sasa wafahamishwa kwamba wewe ushafikisha nusu ya pili, sasa uenda kushuka, thumma radadnahu asfala safilin, sasa washuka mlima. Kwa hiyo kaa utahadhari, kama ulifanya uzidishe, na kama hujafanya mazuri uanze kufanya mazuri.
Kwa hiyo unapong'oa nywele kama zile ni kwamba wewe umeonyesha Mwenyezi Mungu, mimi sitaki kunabihishwa, mimi sitaki kuambiwa, mimi mwenyewe najua. Na kujua kwako nini? Ni kwamba wewe uko katika dunia tu, hutaki kujua akhira. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekupa ile ni indhar na ni mahofisho ili upate kurudi kwake. Haifai na si uzuri, maana si haramu kung'oa nywele nyeupe, lakini ni makruh. Kwa hiyo wakati wang'oa nywele nyeupe usema bismillahir rahmanir rahim, ni makruh, umefanya jambo ambalo kwamba halitakani katika sheria. Saidina Yaqub mara moja alimuona Israel. Israel alikuja kwa Saidina Yaqub. Alipokuja Saidina Yaqub akamuuliza, ya malakal maut ajita zairan am qabidan, je, umekuja kunizuru au umekuja kunichukua? Israel akamwambia la, bal zairan, nimekuja kukuzuru, sikuja kukuchukua. Saidina Yaqub akamwambia basi imekuwa uzuri vile umekuja kunitembelea, nina maombi ambayo kwamba nayataka kwako wewe. Ehe, maombi yako ni kitu gani? Akamwambia nataka siku ya kuja kabla hujaja kwanza unipe indharat, unipe zile lights zile, nifahamu kwamba Israel yuko karibu kuja. Israel akamwambia la kadhalika, utapata jambo hilo, hakuna shida, inshallah nitakupa. Israel akaenda, baada ya muda akaja sasa. Alipokuja kwa Saidina Yaqub, Saidina Yaqub akamwambia ya malakal maut ajita zairan am qabidan, umekuja kunizuru au umekuja kunichukua? Akamwambia bal qabidan, leo nimekuja kukuchukua. Saidina Yaqub akamwambia aina almiad, iko wapi ile ahadi ambayo kwamba tuliahidiana, nilikwambia unipe indharat nipate kujua kwamba utakuja. Akamwambia uliomba indhari moja, nimekupa indhari ambazo kwamba ni nyingi kadha wa kadha ambazo hazina hesabu. Akamwambia sikuona hata moja. Akamwambia umeziona. Ehe, ya kwanza akamwambia nyele zako kuwa nyeupe baada ya kuwa zilikuwa ni nyeusi, hiyo ni nadhiri ya kwanza, hiyo ni light ya kwanza. Nyele zilikuwa ni nyeusi, zilipokuwa nyeupe, hiyo ni indhari ambayo kwamba nimekupea. Mgongo wako ulikuwa umelingana kabisa smart, umekwenda mgongo umeanza kufanya nini? Kuinama. Hiyo ni indhari ya pili nilikupatia. Ngozi yako ilikuwa imelingana, iko soft kabisa, mtu akikuona mwenyewe anapenda kuangalia, handsome boy. Leo ngozi imekuwa hata mtu akuangalia hapendi kuangalia kwa muda mrefu, anaona zimekunjana kunjana vile. Hiyo ni indhari nyingine nimekupatia. Sauti yako ilikuwa ni sauti ambayo kwamba ni jauhar, ina nguvu na ni mzuri, mtu anapenda kuisikia. Leo imekuwa sauti ya tetemeka ya Rasulullah. Hizo zote ni indhar ambazo kwamba nimekupa, zote hukuziangalia. Saidina Yaqub ikabidi hana la kufanya, manake tayari ajali ishakuja, akachukuliwa roho ikaenda. Kwa maana hiyo Muislamu ni yule ambaye kwamba kila ambalo kwamba analiona anapata ibra katika mambo kama hayo. Kwa hiyo kung'oa mvi ni makruh. Unaposema bismillahir rahmanir rahim wakati wa kung'oa nywele nyeupe, umeweka bismillah katika jambo ambalo kwamba ni makruh, na ya pili ni kusema bismillah katika jambo ambalo ni makruh, nayo ni makruh ya pili. Mata takunu albasmalatu muharrama, bismillahir rahmanir rahim inakuwa ni haramu wakati gani? Inda fi'li almuharramati lidhatihi kazina wa sariqa. Inakuwa bismillah ni haramu kuisema wakati wa kufanya mambo ambayo kwamba ni haramu kwa asli yake, kama nini? Kama zina wal iyadhu billah, kama sariqa, kuiba. Wewe umetoka mguu mmoja mguu pili, unakwenda mahali unajua unakofanya si mazuri, ni haramu, unakwenda kuzini. Mwenyezi Mungu inshallah tuepushe na zina. Sasa wewe kabla ya kuanza kile kitendo, huku wamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, leo Mola amenijalia nimepata, bismillahir rahmanir rahim, unaanza. Umefanya haramu kufanya tendo la zina, na umefanya haramu kuweka bismillahir rahmanir rahim katika tendo ambalo kwamba ni haramu. Ama umekwenda umevizia mivizia, umeangalia angalia, wataka kunyakua na wataka kupora mali ya watu, unaangalia jamaa hawapo, umenyosha mkono bismillahir rahmanir rahim, unaibuka na kitu cha watu. Ni haramu kuiba na ni haramu kusema bismillah wakati wa kuiba. Hizo kiufupi ndizo ahkam za bismillahir rahmanir rahim. Zimebakia shurut za sunna kusema bismillahir rahmanir rahim. Ni sharti tatu, kwa kuwa hatutaki kesho tuingie katika maudhui mengine, tutaka tuingie kwa yale ambayo kwamba tumezungumzia. Hizi hukumu tano zinagawanyika mara mbili. Kuna hukumu ambazo kwamba zenyewe zachukua zile ahkam moja kwa moja bila ya sharti, na kwa upande wa pili kuna hukumu ambayo kwamba zile sharti zile hukumu haziingii mpaka kupatikaniwe shurut. Bismillah inakuwa ni wajib bila ya shurut. Bismillah inakuwa ni mubah bila ya shurut. Bismillah inakuwa ni makruh bila ya shurut. Bismillah inakuwa ni haramu bila ya shurut. Lakini bismillah haiwi ni sunna mpaka kwa sharti tatu ambazo kwamba ni muhimu. Bismillah ili ipate kuwa ni sunna ni lazima sharti tatu zikamilike. Sharti ya kwanza, an yakuna Fi amrin dhibal, kwanza iwe ni katika jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria. Laisa muharraman lidhatihi, lisiwe ni katika jambo la haramu, wala makruhan lidhatihi, wala min safasif al-umur. Jambo ambalo kwamba ili iwe bismillahir rahmanir rahim ni sunna kuisema, jambo lenyewe liwe ni jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria, lisiwe ni jambo la haramu, lisiwe ni jambo ambalo kwamba ni la makruh. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, alla yakuna dhikran mahdan. Ili bismillah iwe ni sunna, lile jambo ambalo kwamba lina umuhimu katika sheria isiwe ni dhikri safi. Dhikri safi ni kama kutaka kusema Allah, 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 alhamdulillah, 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 ama astaghfirullah, astaghfir. Maana ile dhikri ambayo kwamba ni moja, ni dhikri moja tu, sio kwamba ni uradi, ndani kuna Qur'ani, ndani kuna hadithi. Iwe ni dhikri moja peke yake. Ikiwa ni dhikri safi, si sunna kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Tuelewana? Tusifahamu kwamba nasema kuwa ukitaka kusema Allah, Allah, Allah sema bismillah. La. Wakati unapotaka kuanza dhikri safi, dhikri safi ni ile ya kusema tu kilima kimoja, Allah Allah, ama la ilaha illa Allah, ama astaghfirullah, ama alhamdulillah, ama subhanallah. Hiyo ndio dhikri safi. Kwa maana hiyo, katika dhikri safi si sunna kusema bismillahir rahmanir rahim. Kama ni katika adhkar, dhikri ambayo kwamba yaanza na ayatul kursi, yaanza na qul huwallahu, yaanza na almu'adhataini, ni sunna kuanza na bismillahir rahmanir rahim uendelee na adhkar. Lakini ikiwa umekaa leo unasema la ilaha illa Allah mara 1000, si sunna kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Sharti ya tatu, alla yaj'ala lahu shari'u mabda'an akhar. Lile jambo ambalo kwamba wataka kusema bismillahir rahmanir rahim ndani yake lisiwe jambo kama lile sheria imeliwekea chanzo kingine. Lile jambo ambalo kwamba wataka kuanza na bismillah lisiwe ni jambo ambalo kwamba sheria imeliwekea chanzo kingine, ndio sunna kuanzia. Kwa mfano kama fi khutbatil jumaa, katika khutbatul jumaa ni sunna na kuanza na alhamdulillah. Kwa hiyo ukisikia khatibu amepanda mimbar akianza tu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, bismillah amepata thawabu, ni aya na ni dhikri ameianza, lakini amefanya mukhalaf khilafu al-aula, amefanya kitu ambacho kwamba ameharibu katika sunna, kwa sababu sunna ya khutbatul jumaa ni kuanza na alhamdulillah. Khatibu akianza tu aanze alhamdulillah, asianze na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo sharti ya kwanza liwe ni jambo la sunna, sharti ya pili isiwe ni dhikri safi, jambo la tatu isiwe ni jambo ambalo kwamba sheria imeliwekea jambo kama lile chanzo kingine, kama khutbatul jumaa chanzo chake si kusema bismillahir rahmanir rahim, chanzo chake ni kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la khairi. Samahani sana leo tumepitisha wakati kidogo, lakini kwa ajili ya dharura, ili kesho tupate wakati ambao kwamba utakuwa haujambo, sio utatutosha, hautoshi, lakini inshallah tusitie mambo mengine ambayo kwamba yatatupotezea au yatatulia wakati inshallah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie tuwe ni wale waja ambao kwamba wanasikiliza mazuri na kuyafanya na wanasikiliza mabaya na kuyaacha, birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna swala yote? Naona hakuna. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.